Wakati wengine hukutana katika chumba kikuu cha mikutano kinacholindwa vyema huko Davos, wengine hupanda reli ya chini juu ya mlima ili kuweza kuzungumza wao kwa wao bila kusumbuliwa. Wao ndio wabunifu wa kijamii na haki ya kijamii ndio wanaopigania.
Someone who has been feeding us remain hungry.
Mtu ambaye amekuwa akitulisha anabaki na njaa. Mtu ambaye amekuwa akitutengenezea nyumba anabaki hana makazi. Kwa hiyo kuna tatizo kimsingi.
Wengine wanapoteza uvumilivu na wale walio madarakani, wale wanaokutana huko Davos.
We need to address hunger not only
Nadhani tunahitaji kushughulikia njaa sio tu katika ngazi ya jumla au katika ngazi ya shirika pekee, lakini pia katika masuala ya msingi. Suluhisho za msingi ni haraka sana kujibu shida.
still talking about the
Baadhi ya waliojitolea zaidi walitambuliwa kwa kazi zao na wakfu wa Schwab wa Uswisi kama wabunifu wa kijamii na walialikwa kwenye Jukwaa la Kiuchumi Duniani. Wanaibua masuala ambayo mara nyingi hayazingatiwi sana.
And I think one of the big challenges that we face as a global community is a challenge of how do we create a just and sustainable future for everyone?
Nadhani mojawapo ya changamoto kubwa ambazo tunakabiliana nazo kama jumuiya ya kimataifa ni ushindani.
And sustainability is not just about protecting our world, but it's about creating a world in which all people can live and achieve the well-being that they want for themselves and their families.
Tunawezaje kuunda mustakabali wa haki na endelevu kwa kila mtu? Watu wote wanaweza kuishi na kufikia uzuri wanaotaka wao na familia zao.
Wanajadili njaa, ukosefu wa usawa, umasikini na suluhisho zinazowezekana, lakini wanataka kuweka wazi kwa wenye nguvu katika Jukwaa la Kiuchumi Duniani kwamba kujadili matatizo tu haitoshi.
Because a lot of them, not all of them, a lot of them say.
Kwa sababu wengi wao, sio wote, wanasema kwamba wanataka kufanya vizuri na kufanya mema. Wanasema kuwa wamejitolea kwa mazingira na usawa.
Ni mwito adimu kwa haki zaidi ya kijamii huko kwenye Jukwaa la Kiuchumi Duniani mjini Davos.